Ndugu zangu wapendwa, leo ni siku ya wagonjwa duniani, na kama mlivyosikia alivyotuambia Padre Paulo ambaye anahusika na mambo ya hospitali katika Baraza la Maaskofu Tanzania, siku hii ilianzishwa rasmi tarehe 13 Mei mwaka 1992 na aliyekuwa Baba Mtakatifu Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Na hii siku ya wagonjwa duniani iliadhimishwa mara ya kwanza tarehe 11 Februari 1993. Kwa hivyo ni ajabu sana na ni furaha kwetu kubwa sana hapa Ndanda kwamba leo ni miaka 31 kamili tangu kuanzishwa siku hii na tunaiadhimisha siku ya leo hapa Ndanda. Hakika tunaona fahari sana kwa siku ya leo hapa kwetu Ndanda. Pia sisi hapa Ndanda tunashukuru kwa namna pekee Baraza la Maaskofu Tanzania TEC kuteua hospitali yetu ya Mtakatifu Benedikto kuadhimisha siku hii ya kitaifa hapa kwetu Ndanda. Kwa niaba ya Baba Abate Christian Temu, tunakuomba Mwashamu Titus Mdoe upeleke shukrani zetu za dhati kabisa kwa baraza zima kwa kuthamini hospitali yetu na huduma tunazozitoa kwa wagonjwa, na mkaona kwamba hapa Ndanda tunastahili kuadhimisha siku hii. Mwashamu Baba Askofu, tunasema asante sana kwa TEC. Pia tunashukuru kwa namna ya pekee uongozi wa serikali katika wilaya ya Masasi ambao unaungana nasi kuadhimisha siku ya leo. Naona Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya upo pamoja nasi na pengine DMO, tunawashukuruni sana. Vile vile tunashukuru sana uongozi wa hospitali yetu, mganga mkuu Dada Jezaya, HMT, ofisi ya utawala na bodi ya wadhamini na wafanyakazi wote kupokea jukumu la kuandaa siku hii. Ni mategemeo yangu kuwa mmefanya yote vema. Tunasema asanteni sana na hongereni sana sana sana. Ndugu zangu, siku hii ya wagonjwa duniani kila mwaka inakuwa na kauli mbiu, na mwaka huu kauli mbiu inasema mtunze, mtunze, huruma kama zoezi la sinodi ya uponyaji. Tafsiri au maelezo rahisi kabisa, tunaambiwa ukimuona mgonjwa muone huruma na umtunze. Ukimuona mgonjwa yoyote muone huruma na umtunze. Tusiwaache wagonjwa wetu nyuma, tutembee pamoja katika sinodi yetu. Tusiwaache wagonjwa wetu pweke hadi wafe kiroho. Tuwasaidie, tuwape moyo, tuwalishe, tuwaogeshe, tuwapende na hata kuwaonea huruma. Wajibu wa kumtunza mgonjwa, ndugu zangu, ni wajibu wa kila mmoja aliye na afya. Si kazi ya madaktari tu au wauguzi au ndugu wa karibu wa mgonjwa, bali Ni wajibu wa kila aliye na afya, ana wajibu wa kumhudumia na kumsaidia mgonjwa ambaye hajiwezi. Hata kama wewe mwenyewe unajisikia kwamba mgonjwa, lakini una uwezo zaidi kidogo, msaidie mwenzako, msaidie aliye karibu nawe. Na hasa katika kanisa letu Katoliki tunazo jumuiya ndogo ndogo kila mahali, na katika jumuiya hizi ndogo ndogo hakika kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna wasiojiweza. Hivyo ni jukumu la wanajumuiya wote. Kama kuna mgonjwa katika jumuiya, naomba sana ndugu zangu, jumuiya nzima iwajibike katika kuangalia na hata kuwasaidia wagonjwa wetu. Na mfano mzuri ni Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Katika mwanzo wa mahubiri yake, tukiangalia Injili ya Luka, anaanza kwa kusema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kuwahubiria maskini habari njema na kuwaganga walioonewa, kuwaganga wanaoteseka, kuwarudishia uhuru. Kumbe ndugu zangu, kwa namna moja au nyingine, mgonjwa anakosa uhuru kwa namna fulani. Mgonjwa hana amani, mgonjwa hana furaha. Na Yesu mwenyewe anaendelea kusema, sikuja kwa ajili ya wenye afya, bali walio hawawezi. Injili ya Mathayo sura ya 9 mstari wa 12. Yesu alikuja kuwashughulikia na kuwahudumia na kuwaponya walio wagonjwa kimwili na kiroho. Waliokuja katika hali ya kukata tamaa au wale ambao walikuwa wagonjwa kiasi kwamba wanaona kwamba hamna namna tena ya kupona, alisema, ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, njooni kwangu nami nitawapumzisha. Nira yangu ni laini. Injili ya Mathayo sura 11 mstari wa 28. Na ndicho alichosema Nabii Isaya katika somo letu la kwanza, alijitwika magonjwa yetu na kupigwa kwake tumepona. Isaya sura ya 53 mstari wa 5. Aliteseka ili kuonesha mfano kuwa maisha hapa duniani si ngoma. Inatakiwa uvumilivu, inatakiwa imani, inatakiwa kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Inatakiwa kusali. Ukiwa mtu wa sala, utakapokuwa mgonjwa utakuwa unasali. Na hata katika kusali, umezoea kusali, hata siku ya kufa utakufa unasali. Kuna vijana wawili waliokuwa kwenye bodaboda. Nafikiri mnafahamu hawa vijana wa bodaboda wanavyotembea na pikipiki zao. Ni kweli si kweli? Sasa katika kutembea kwao walikuwa wanaporomoka kuelekea mtoni, wanashuka kuelekea mtoni alafu kupandia kule. Sasa kutokana na hali halisi ya mwendo wao kasi, pikipiki lile lilikuwa libovu, na kwa vyovyote pikipiki lile lilikuwa linaporomokea mtoni, na vijana wale wawili walikwisha tambua hatari hiyo. Sasa katika kuporomoka kule, kijana mmoja kati ya wote wawili alisema potelea mbali, na mwingine akasema Yesu niokoe.
Unaweza kaona hawa vijana wawili walikuwa katika hali gani katika maisha yao. Hakika huyu mmoja alikuwa mtu wa sala na huyu mwingine mnafahamu wenyewe. Kwa hivyo naomba ubadilike. Kama wewe ni mtu wa matusi, kama wewe ni mtu wa uongo, ni hatari kabisa kabisa. Utakapofariki basi utakuwa unasema uongo au utakuwa unakufa ukiporomosha matusi. Siku hii ya wagonjwa duniani, ndugu zangu, inatufundisha nini? Hakika kama haitufundishi kitu, tunapoteza muda wetu hapa. Ni lazima siku hii itufundishe kitu katika maisha yetu. Kitu cha kwanza nachoona tunajifunza katika siku hii ya wagonjwa duniani, tushukuru Mungu kwa afya tuliyonayo. Kila mmoja wetu, hata kama unajiona kwamba wewe ni mgonjwa sana au kama unajiona una afya sana, mshukuru Mungu. Na kama unajiona afya sana, ukapime. Na ukipima kwa vyovyote hutatoka hivi hivi, utatoka na furushi la dawa, kwa sababu wewe u mgonjwa. Hivyo ndugu zangu, tumshukuru Mungu jinsi tulivyo. Tutumie nguvu na afya tulizo nazo kwa sasa hivi na kwa dakika hii kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Japo unajiona kwamba ni mgonjwa sana na unalalamika sana, angalia kando yako, usijiangalie wewe mwenyewe tu. Kama unajiona kwamba wewe ni mgonjwa sana, nenda hospitalini ukakutane na watu wagonjwa ambao watakuwa wagonjwa zaidi kuliko wewe. Nenda kliniki ya Ocean Road, nenda kule. Kama hutasema mimi si mgonjwa. Nenda kliniki ya dialysis, kwa mfano hapa Ndanda. Sisi hapa pengine kuna anayelalamika sana. Nenda pale uone, hakika utaona kwamba wewe u mzima sana. Kama unajiona wewe ni mgonjwa sana, nenda hospitali ya Mirembe, utakutana na wenzako na utajiona kwamba wewe hakika u mzima sana. Hivyo ndugu zangu, tuache kulalamika. Acha kulalamika. Pengine tunamkufuru Mungu kutokana na maneno yetu, kutokana na hali zetu. Hata hivyo, uwe na mazoea ya kupima afya yako. Nafikiri zoezi hili limefanyika karibu wiki nzima hapa Ndanda. Kapime afya yako. Usingoje mpaka uanguke chini ndipo uende hospitalini. Kila wakati kama hujui cha kupima, muone daktari, muulize, hivi katika umri wangu huu niangalie nini katika maisha yangu, katika afya yangu niangalie nini hasa? Hakika huyu daktari atakushauri au muuguzi atakushauri. Hata mimi njoo kwangu, nitakuangalia tu umri wako, naambia kwamba wewe bwana kapime hii, na kwa vyovyote utaona mambo. La pili, ndugu zangu, tutunze wagonjwa. Somo la pili na Injili yanatupatia wajibu, na wajibu tunaopatiwa ni mrahisi sana: kuwatazama na kuwatunza wagonjwa. Kutazama tu wagonjwa, tunapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, tunapata baraka kwa Mwenyezi Mungu, tunapata kuingia mbinguni, tunaingia peponi. Na alikuwa mgonjwa hukuja kunitazama, na alikuwa mgonjwa ukaja kunitazama.
Na msomaji hakika ameimba kwa sauti safi kabisa, na nafikiri kila mmoja wetu hili somo limemwingia. Naomba ujiulize wewe jinsi ulivyo hapa sasa hivi, hivi wewe ni mbuzi au kondoo? Tunaambiwa kwamba kondoo mkono wa kulia, mbuzi mkono wa kushoto. Mbuzi, mnafahamu tabia ya mbuzi, kurukaruka tu. Je, wewe ni mbuzi au kondoo? Nilikuwa mgonjwa ukaja kunitazama, na alikuwa kifungoni ukaja kunitazama. Kumbe ndugu zangu, kutazama tu kunamtosha sana mgonjwa. Wagonjwa wetu walioko majumbani, wagonjwa wetu walioko hospitalini, kuna watu tunaogopa kusema kwamba nikienda nitampelekea nini. Mgonjwa huyu hahitaji mali zako, wala hahitaji ukampe dawa, wala hahitaji kitu kingine chochote. Nenda kumtazama, nenda kusali naye, nenda kamfariji, nenda kumtia moyo. Wagonjwa ndugu zangu wanahitaji zaidi huruma na upendo wetu kuliko vitu tunavyowapelekea. Kuna watu wengine, mgonjwa yupo hospitalini, unampelekea kanga, unampelekea kanga. Ni kweli pengine anahitaji, lakini sio. Nenda tu ukamtazame, nenda tu ukamtazame, na hakika atafarijika kupita kiasi. Ayubu alipokuwa mgonjwa, rafiki zake walifika na kukaa karibu na kitanda chake. Naomba kasome wale wenye Biblia, maana wengine hawana Biblia. Kitabu cha Ayubu. Alikuwa mtu mwema ajabu, lakini akapata magonjwa ya ajabu ajabu, magonjwa makali kabisa. Marafiki zake wakaenda kumwangalia kwa siku tatu, wamekaa tu pale wanamwangalia tu, hawasemi chochote. Na Ayubu aliye mgonjwa anawaangalia tu, hasemi chochote. Lakini nafikiri ndugu zangu, sijui pande zote mbili za huyu mgonjwa Ayubu na hao wengine walikuwa wanajisikia nini. Hakika ugonjwa wa Ayubu ulikuwa ni somo, ulikuwa ni darasa kwa hawa waliokuwa na afya njema. Na Ayubu mwenyewe katika kukaa kimya alikuwa na tafakari na kujiuliza, Mungu anataka kuniambia nini? Ndugu zangu, ugonjwa si laana, ugonjwa si kulogwa, ugonjwa vile vile si dhambi. Maana ni hatari tunapougua. Moja kwa moja wazo la kwanza, nani kaniloga? Ni mkono wa nani? Naomba nikuambie ndugu yangu, kuugua ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Tujue kwamba duniani hapa sasa hivi tulivyo, tena tunavyokuwa wengi, ndivyo hivyo hivyo magonjwa yanakuwa mengi. Kweli si kweli? Tunapokuwa wengi hapa duniani na magonjwa ni hivyo hivyo yanakuwa mengi. Na ndio maana siku hizi kuna magonjwa tena hayana hata majina. Wanasema tu msikaribiane karibiane. Unaona? Msikaribiane karibiane. Kaeni mbali mbali. Maana kuna mmoja hapa kuna ana ugonjwa. Hiyo kaeni mbali mbali. Kaeni mbali mbali. Tena ukitoka kwake nawa kwanza mikono. Tumia sanitizer. Kwa nini yote hayo? Ni magonjwa ndugu zangu yaliyoko kati yetu. Ni magonjwa yaliyopo kati yetu. Kwa hivyo magonjwa tusidhanie kwamba ni laana hata mara moja. Magonjwa ndugu zangu, wakati mwingine Mungu analeta ili tujitafakari kuhusu uzima wetu. Uone thamani ya uzima wako, na wewe ulio mgonjwa uone Thamani ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Kumbe ndugu zangu, wakati mwingine magonjwa tunayapata ni sauti ya Mungu. Ni Mungu anawasiliana nasi. Unapomuona mgonjwa na wewe unajiona huu mzima sana, je, unapata kutafakari kwamba hivi ningekuwa mimi yule ningefanya nini? Na je, mimi ambaye naweza katembea namna hii, naweza nikazungumza namna hii, ninaweza nikafanya chochote kile ninachotaka kufanya, hivi ningekuwa mimi ni mimi huyu ningefanya nini? Kumbe ndugu zangu, tunapomuona mgonjwa, naomba iwe ni darasa kwetu. Aliye mgonjwa, hata wewe unaweza kuwa mgonjwa kama yule yule na ugonjwa ule ule, lakini si wewe, ni yeye. Si wewe, ni yeye. Sasa anapougua namna hii na unapomuona namna hii, naomba ujifunze kitu. Na kitu cha kujifunza hapa ni kumwambia Mungu asante kwa afya hii nilionayo. Na pengine hata yule aliye mgonjwa ni sauti ya Mungu kwa yule mgonjwa. Pengine sauti hii inakugusa ili uweze kumkumbuka muumba wako. Kwa hivyo ndugu zangu, ugonjwa una maana yake, tena maana kubwa sana katika maisha yetu. Mungu ni mwema, ana upendo na ana huruma. Kwa vyovyote hawezi kututesa, kwa vyovyote hapendi tuteseke. Lakini pengine magonjwa haya, pengine ugonjwa huu ni lugha ya Mungu kwetu sisi binadamu. Mungu anatuambia nini? Unapojiona kwamba wewe ni mzima sana, Mungu anakuambia nini unapoona wagonjwa? Na wewe ulipo mgonjwa, jiulize vile vile, Mungu anataka kuniambia nini? Ndugu zangu, ninaweza nikasema kwamba mimi si mtaalamu. Duniani sasa hivi kuna magonjwa aina tatu au sababu kuu tatu za magonjwa. Kundi la kwanza la wagonjwa au la magonjwa ni yale anayoruhusu Mwenyezi Mungu. Mungu anaruhusu magonjwa kama yale. Tuangalie huko Syria na Uturuki, yale majumba yanaporomoka kama sijui ni nini, kama siwezi kusema ni kitu gani. Watu wanakufa, watu wanakatwa miguu, watu wanakatwa mikono. Je, napo ni mkono wa Mungu au ni nini? Au ni lugha ya Mungu? Mungu anataka kutuambia nini? Tujiulize. Ni magonjwa ambayo Mungu analeta, ni hali ambazo Mungu anazileta, hatuwezi kusema chochote. Mfano mwingine ambaye ni magonjwa kutoka kwa Mungu ni Ayubu. Alikuwa mtu mwema, mcha Mungu, lakini alipatwa ugonjwa mpaka rafiki zake niliyosema kwamba walikaa karibu na kitanda chake wakamwambia, wewe Ayubu, hakika wewe ni mtu mwovu. Machoni petu tunakuona wewe ni mtu mwema sana, mtu mtakatifu sana, lakini mbona unateseka namna hii? Vema umtukane huyo Mungu wako ufe. Mtukane Mungu wako ufe. Marafiki zake wanamwambia Ayubu. Ayubu alisema nini? Ayubu kama nilivyosema alikuwa amekaa kimya tu, lakini akasema neno moja ambalo vile vile ni muhimu kwetu. Ayubu alisema tunapata mema kwa Mungu, na je, tusipate na mabaya? Tunapata mema kwa Mungu, je, tusipate na mabaya? Wewe unajiangalia, wewe unajihisi kwamba ni mgonjwa sana. Hivi ni mema mangapi Mwenyezi Mungu amekujalia? Pengine huu ugonjwa ulionayo ni sauti ya Mungu kwa watoto wako na wajukuu zako, wakutunze, waone wajibu wa kutoa shukrani kwako, Wewe unaougua na vile vile unaoguza au uliye mzima, uone ni wajibu wako na ni shukrani yako kumtunza huyu mgonjwa. Ni mema mangapi tunayapata kwa Mwenyezi Mungu? Mbona unalalamika kupita kiasi? Tunapata mema mengi mno ndugu zangu kutoka kwa Mungu kuliko yale mabaya tunayokutana nayo duniani. Kundi lingine la wagonjwa ni magonjwa ya kurithi. Tunarithi kwa wazazi wetu, hatuna jinsi. Ni magonjwa tuliyorithi tangu tuzaliwe, ni magonjwa ambayo basi inabidi tupambane nayo, na vile vile tuwaombe wataalamu wetu wa afya watusaidie katika jambo hilo. Kundi la tatu la magonjwa ni kujiletea wenyewe kutokana na mtindo wa maisha tulionayo, tunajiletea magonjwa wenyewe. Sijui wataalamu wa afya watanisaidia hapa au watakubaliana na mimi, sijui, lakini nafikiri kutokana na mtindo wa maisha siku hizi, kutokana na kula kwetu, kutokana na kunywa kwetu, tunajiletea magonjwa. Juisi hizi tunazokunywa, pombe hizi tunazokunywa, K-Vant. Hivi ni nini hiyo jamani? Hii jina gani hili? Limetoka wapi? K-Vant. Limetoka wapi neno hili? Wengine anaita spirit, spirit. Mimi nafahamu Holy Spirit. Sasa hii ni spirit ya namna gani? Spirit ya namna gani? Mimi nafikiri ingetakiwa iite bad spirit, hata spirit. Lakini tunabugia tu, tunabugia tu, tunabugia tu. Kwa nini tusipate magonjwa ndugu zangu? Machokoleti, chokoleti ziko aina nyingi tena tamu ajabu. Zina sukari kibao, zina chumvi kibao. Si tunabugia tu. Unakula 5 kwa siku, 7 kwa siku, unakula boksi nzima, tia unamaliza. Kwa nini usipate magonjwa? Baadhi ya familia siku hizi, baadhi ya familia, sijui ndio maendeleo ndugu zangu, sielewi. Wazazi unasema, unakuta na mtoto wake anasema mimi watoto wangu kama hawatakula ice cream, siku hiyo hatakuwa kama, hata kama ni ubwabwa, kama hakuna ice cream hatakuwa amekula. Kwa hivyo wewe kila siku ice cream, kila siku ice cream, kila siku ice cream. Matokeo yake ni nini? Matokeo ni nini? Tunakuwa na mtoto wa miaka 14 lakini ana kilogramu 60 mpaka 70, miaka 14. Alafu kenyewe kafupi unakajaza ice cream, ice cream, chokoleti zinajaa kabatini kila siku. Je, huo ndio upendo kwa wazazi, kwa watoto wetu? Nyi wazazi niwaulize, hivi kuwajaza na kuwalisha watoto wetu ma ice cream, ma chocolate kila siku ndio upendo? Jibuni wenyewe, ndio upendo eh? Mimi nafikiri ndugu zangu hapa tunatengeneza magonjwa. Tunatengeneza magonjwa. Halafu baadaye tunaanza kumlalamikia Mwenyezi Mungu. Katoto kafupi kanene hata hakuna nguo inayokaa duniani. Kisa lishe yako we mzazi. Halafu unasema kwamba mimi nampenda sana mtoto wangu. Nafikiri ubadilishe mneno. Wazee wetu walikuwa wanakula ming'oko na matango na mihogo. Sisi siku hizi ni chips mayai. Tena chips mayai yenyewe ni ya kutengeneza kiwandani. Utaacha kupata magonjwa ya ndugu yangu unaniangalia. Tutaacha jamani kupata magonjwa. Tunakula mayai kila siku, mayai 5, 6, 7. Anasema ndio afya njema. Ni afya njema eh? Nafikiri ndugu zangu hapa tunajitengenezea magonjwa yasiyokuwa na msingi. Kwa hivyo naomba sana tuangalie milo yetu. Mamalishe mpo? Wale watu wanaoshughulika na mambo ya namna ya kula mpo? Sijui mpo ama mpo jamani? Msaidie watu, mtusaidie namna ya kula.
Msaidie namna ya kula, msaidie namna ya kunywa. Magonjwa mengine ndugu zangu ni haya ambayo hatufanyi mazoezi, hatutembei tena siku hizi. Angalia kila mahali bodaboda tu, watu hawana mazoezi tena. Ukitoka hapa Madeko mpaka hapa bodaboda, ukitaka kwenda kanisani bodaboda. Zamani watu walikuwa wanatokea kule Njenga juu kule Nango, walikuwa wanatokea wapi mpaka hapa kwa miguu. Huyu Rais Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, kwake ni Lupaso. Baba yake alikuwa mkatekista hapa Ndanda, alikuwa anatembea kilomita 60 70 kwa miguu, tena hata bila viatu, mpaka hapa Ndanda bila kukuja kusali. Wewe Njenga hapa, Ndolo hapa, pikipiki naita pikipiki muda wote, hamna mazoezi, utaacha kupata magonjwa ndugu yangu, utaacha kupata magonjwa. Kwa magonjwa mengine ndugu zangu tunasababisha sisi wenyewe, tunasababisha sisi wenyewe. Vijana hao hawa bodaboda ni wangapi wamekatwa miguu, wamekuwa wagonjwa wa kudumu? Ni wangapi wameumia mgongo, wamekuwa wagonjwa wa kudumu? Na hapo ndugu zangu tumlaumu tena Mwenyezi Mungu? Tunajiloga wenyewe, tunajiloga wenyewe. Kwa hivyo naomba ndugu zangu tuangalie hali yetu ya maisha, tuangalie staili yetu ya maisha, mtindo wetu wa maisha, kula kwetu, kufanya kazi, mazoezi yapo. Pengine tukiangalia ndugu zangu, hali ya magonjwa ingeweza kupungua kwa namna moja au nyingine. Mwisho naomba nije na maombi kadhaa. Ombi langu la kwanza ni kwa madaktari na wauguzi. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana sana wauguzi, asanteni sana madaktari kwa kazi nzuri mnafanya kwa kutunza sisi wagonjwa. Asanteni sana wa madaktari. Na ninaposema asante, naomba mtusamehe jamani. Unajua tunapougua tunakuwa hatuna akili nzuri sana. Kwa hiyo tunaweza kusema maneno au tukatenda jambo ambalo haliwapendezi. Kwa hivyo mtusamehe, msirudishe jino kwa jino, mumezee kidogo, mtuone huruma. Mtuone huruma, tumechanganyikiwa. Kwa hivyo naomba zile lugha zenu kwa hawa wagonjwa, kutokana na jinsi wanavyozungumza wao, tujaribu kuangalia kidogo. Hilo ni ombi jamani. Ombi lingine, naomba tuache rushwa kwa wagonjwa. Ni wachache sana, ni madaktari wachache sana, na ni wauguzi wachache sana wanaokula rushwa, wanaodai wagonjwa. Na siku hizi hamna tena hospitalini, hakuna mahali panapotoa tena pesa nje nje, zinapitia kwenye mashine mashine tu, lakini wewe unasema nipe kidogo. Hakika ndugu zangu, nafikiri kadri ya maadili ya kazi zenu si sahihi. Kwa hivyo naomba sana madaktari na wauguzi mlioko hospitalini, onyaneni nyinyi kwa nini mnafahamiana jamani, si mnakunywa pamoja jioni? Mwambie ndugu yangu, hii sio nzuri. Hii rushwa kwa mgonjwa hii haitatupeleka mbali, tuache. Kwa naomba sana, hili niombe kabisa kabisa, kama wapo madaktari, lakini mimi na imani kabisa kwamba kwa hospitali yetu Ndanda mambo haya hayapo Ndanda. Kwa hiyo naomba muendelee kututunza, muendelee kutumia maadili ya kazi zenu, muache wale wenye tabia hiyo mbaya waache kuwaomba na kutoza wagonjwa wetu rushwa. Sisi wagonjwa jamani, hatuna fedha, tulicho nacho ni ugonjwa. Kwa hiyo naomba mshughulikie ugonjwa, msishughulikie fedha zetu mfukoni. Madaktari, wauguzi, tuangalie hilo. Ni wachache sana jamani, msinielewe vibaya, ni wachache kabisa, lakini hao wachache wanawaharibieni. Kwa hivyo muwaonye, onyanyeni nyinyi kwa ninyi kabla hajafika mbali zaidi. Hilo ni ombi la kwanza kwa wauguzi na madaktari wetu. Ombi la pili ni kwa waganga wa kienyeji. Waganga wa kienyeji, acheni.
Kula kuku za wagonjwa. Acheni kula kuku za wagonjwa. Na ni wagonjwa, msipeleke kuku kwa waganga hawa. Huyo kuku mtafune, kunywa supu itakusaidia afya yako. Na tuelimishane jamani, hawa watu hawa hawatusaidii chochote. Msiende kwa waganga kienyeji eti kuwaugua. Unaugua nini? Wewe unaugua malaria, aliyekuloga ni mbu, sio mtu. Kwa hivyo waganga kienyeji, naomba sana, kama mpo, muache kula kuku za wagonjwa. La tatu ni wahubiri. Wahubiri, na mimi ni mmojawapo mhubiri. Nadhani sisi wahubiri tunatumia fursa ya wagonjwa wanaoteseka na kujifanya sisi ni tunaweza kuwaponya na watenda miujiza. Nafikiri badala ya kupata haya mapato mengi sana, hakika kwa vyovyote tutapata laana. Tutapata laana wahubiri. Tunapita pita kuanzia Januari mpaka Disemba, mikoa yote na kule, njoni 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 njoni. Hivi tuna tofauti gani sisi wahubiri na Vodacom na Tigo? Tuna tofauti gani? Njoni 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 njoni, mpako mafuta, mkanyage mafuta. Mkanyage mafuta tangu lini? Katika somo la pili tumeambiwa kwamba wanapakwa mafuta, wao wanasema njoni tukanyage mafuta. Sio kinyume cha maandiko matakatifu hapo. Wahubiri, tuache kula fedha za wagonjwa. Tuache kutumia wagonjwa ikawa fursa kwetu sisi. Na kwa mbaya zaidi tunatumia jina la Yesu. Mbaya sana tunatumia jina la Yesu. Wahubiri, tuache kuwahadaa wagonjwa na kula fedha za wagonjwa na kutumia hali ya wagonjwa kujipatia fedha. La tatu na la mwisho ni kwa serikali. Kwanza kabisa naomba nitoe shukrani sana sana za serikali, za hospitali yetu. Hakika serikali wapo nasi, na hata mkuu wa wilaya yuko hapa, DMO, naona timu yote ya wauguzi wa wilaya wako hapa. Jamani, asanteni sana serikali kwa ushirikiano mkubwa sana mnaotuonyesha katika uendeshaji wa hospitali. Asanteni sana. Lakini hata hivyo bado sisi hizo hospitali za misheni za kanisa si wafanya biashara. Tunahudumia watu wa chini kabisa kabisa. Watu ambao ukiwaambia shilingi 5,000 wanaona mlima Kilimanjaro ambao hawezi kupanda. Wanahangaika kwa shilingi 5,000. Ndio watu tunaohangaika nao, ndio watu tunaowajibu, tunaowatibu. Sasa ule mkono wa serikali kwa hospitali hizi, mimi nichukulie mfano hapa Ndanda. Hospitali yetu ya Ndanda ina wafanyakazi 335. 335. Kati ya hao 335 ni 30 tu wanaolipwa na serikali. 300 na ngapi hao? Na 5 ni kazi ya hospitali. Mnamuona huyu afisa utawala hospitali ni kijana mnono, Father Damian hapa. Ni kijana mdogo sana. Lakini nywele zake zimekwisha, hana nywele tena. Kisa tarehe za kulipa mishahara zikifika ni kukasirika, ni kusugua kichwa mpaka nywele zote fya zimekwisha. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa bodi hospitali miaka 14. Nafahamu mahangaiko hayo. Miaka 14 nafahamu mahangaiko hayo. Wakati mwingine wanapopiga mwenyekiti, vipi hali bwana, huku hali mbaya kabisa. Anambia, halo, hebu jaribu kuangalia hizo allowance hizo. Unaweza kupunguza punguza kidogo, ongeze kwingine. Alafu baadaye madaktari na manesi wanaanza kukasirika. Tatizo. Kwa hiyo waheshimiwa serikali, kweli tunaomba muongeze kidogo, mtuangalie zaidi kidogo, mtusaidie zaidi kidogo. Ndugu zangu, kufanya hivyo Hakika lengo letu la kuwatunza wagonjwa litakuwa la maana. Siku hizi kuna hili swala la bima ya afya. Juzi juzi walishindwa kuzungumza hili jambo. Hakika bima ya afya kwa watu wote itakuwa mkombozi kwa Mtanzania. Kwa hivyo naomba sana hili jambo lifanyiwe kazi haraka sana, na hakika tutawasaidia sana wagonjwa wetu. Ndugu zangu, Yesu anaponya, Mungu anaponya. Tumwombe Mungu, tuwaombe wagonjwa wetu. Mungu anyoshe mkono wake wa uponyaji juu yao. Yeye ni daktari wa kweli, yeye ni dawa ya kweli. Tukifanya hivyo, siku ya wagonjwa itakuwa ya maana. Wale wenye kutoa damu tutoe damu, wale wa kusaidia tusaidie. Tukifanya hivyo, hakika itakuwa siku ya maana na hakika tutawasaidia wagonjwa wetu. Tumsifu Yesu Kristo.